Ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa. Kama wewe ni mgeni na ni mara ya kwanza unatembelea, basi ni kuombe tu ubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kutana notification ili uwe wa kwanza na kupata habari zetu kwa wakati pindi tutakapokuwa tunakwenda kuupload video mpya kwa kila siku. Bwana, klabu ya soka ya Simba wametangaza jambo kubwa sana ndani ya muda huu, ni baada ya kuweza kwenda kufanya usajili wa wachezaji kadha wa kadha ambao wamewaongeza katika kikosi chao kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya kimataifa CAF Confederations Cup. Lakini pia ukiachana na hapo tu katika michuano tofauti tofauti ambayo Simba atakayokwenda kushiriki, muungano na mengineyo ambayo yatakayokwenda kuhusisha klabu ya soka ya Simba. Hivyo basi klabu ya soka ya Simba imeweza kwenda kusajili mchezaji Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma wamekwenda kumchukua aje kuongeza nguvu katika eneo la kiungo. Lakini pia ukiachana Yusuf Kagoma katika wachezaji wazawa wameweza kumchukua tena Abdulrazak Hamza, lakini pia wameweza kumsajili Lameck Lawi, licha ya kuwa usajili wake umekuwa una shida sana, bado kuna changamoto na kuna sintofahamu kati ya klabu ya soka ya Simba na klabu ya Coastal Union. Kwa hivyo bado hatima yake haijajulikana kwamba atakuwa mchezaji wa Coastal ama mchezaji wa Simba mpaka sasa, kwa sababu inaonekana kuna matakwa na makubaliano ya kimkataba hayakwenda vizuri kati ya Simba na Coastal Union, licha ya kuwa mchezaji alishakwenda na akatambulishwa katika klabu ya soka ya Simba. Simba baada ya kuona hivyo basi wakaendeleza na usajili mwingine, lakini leo hii kuna tetesi zinavuma kwamba usajili katika dirisha hili kwa sababu wao kama kuna mchezaji mwingine atakayemhitaji basi watamchukua huku akiwa huko huko, lakini wao wanachotaka kwamba waende na timu yote katika pre-season ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiandaa na wanakuwa pamoja na timu yao. Kwa hivyo kama wanakuwa pamoja na timu yao kwa muda mrefu, basi kocha ndo atajua wachezaji gani watakaoweza kwenda kumfaa katika mifumo yake. Kwa hivyo hapo kuna wachezaji wawili, ni mmoja wapo kati yao huenda akaenda kutambulishwa. Wa kwanza ni Elie Mpanzu ambaye watu wengi walikuwa wakimtarajia na walikuwa wakipenda sana aweze kutambulishwa katika kikosi kikopo cha wanamsimbazi ili akawe kama vile mbadala wa Said Ntibazonkiza. Tumeona Joshua Mutale amesajiliwa, lakini yeye peke yake anaweza asiweze kufanya kazi kubwa sana katika eneo hilo. Hivyo anahitaji na mtu mwingine ambaye anaweza kwenda kusaidia katika eneo hilo hapo la ushambuliaji. Kwa hivyo basi huenda Elie Mpanzu akawa ndio mchezaji ambaye anakwenda kutangazwa katika siku hii hapa ya leo mida ya saa 10. Maana wenyewe wamesema kwamba jambo la kufurahisha wana Simba linakuja mida ya saa 10, tukutane kwenye Simba hapo, kwa sababu wao wanaamini kwamba wana Simba wengi walikuwa wanatamani kulijua hilo jambo. Ni jambo kubwa ambalo litakwenda kutokea kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Kama nilivyokuambia kwamba Elie Mpanzu kwa asilimia kubwa Simba wanahusishwa naye, na huenda kama ni yeye basi Simba watakuwa wamekamilisha usajili wa mchezaji wa saba wa kigeni, huku wakiwa wameacha wachezaji wanne. Tetesi za ndani zinasema kwamba viungo wale wawili Abubakar Kanouté huenda wasiwe sehemu ya kikosi pamoja na Paomali Jobe, kama ishu ya Elie Mpanzu itakwenda vizuri, kwa sababu dili lake bado lilikuwa gumu kati ya Simba na AS Vita Club kuweza kuvutana vutana. Ofa ambayo Simba walikuwa wanapeleka AS Vita Club walikuwa bado hawajaiafiki na kumwachia mchezaji wao Elie Mpanzu ili kuja kucheza Tanzania. Tumeona miaka ya nyuma ilikuwa ngumu sana timu kama Simba ama Yanga kuchukua mchezaji kutoka katika nchi ya Kongo, nchi kama vile Morocco, Egypt na kwingineko, kwa sababu tulikuwa hatuko sawa sana kiuchumi. Lakini right now watu wamewekeza, kuna wachezaji wengi tu kutoka mataifa ya magharibi, kaskazini wanakuja kucheza. Mchezaji anatoka Angola, pia anatoka Egypt. Lakini pia licha ya kutoka kumtoa kwenye timu za Egypt kama vile Khalid Aucho ambaye ametokea pale pale Misri alikokuwa akicheza, lakini pia tuna uwezo wa kuchukua wachezaji hadi kutoka Nigeria, Ivory Coast, kama unavyoona kina Pacome Zouzoua, ni watu ambao mpaka sasa wanaitwa hadi timu zao za taifa, lakini kina Stephane Aziz Ki kutoka Burkina Faso. Kwa hivyo zamani ilikuwa hivi hivi ni vitu vigumu sana na vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani. Wachezaji wengi wa kule walikuwa wanakwenda kucheza Ulaya kimataifa, kwa hivyo walikuwa ni ngumu sana kuwapata kutokana na gharama zao, na sisi tulikuwa bado hatujaanza kujiwekeza sana katika soka. Kwa hivyo lakini kufikia sasa Klabu ya soka ya Simba tayari wameshasajili wachezaji wengi tu kutoka kule kama vile Okejepha, lakini kuna Jean Charles Ahoua, ukiangalia kuna Debola. Kwa hivyo wachezaji wengi wametoka katika mataifa ambayo yameendelea kisoka, yameendelea kiuchumi na imewapita Tanzania kwa vitu vingi. Kwa hivyo ni kongole na big up kubwa sana kwa mwekezaji na rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji. Wewe unatabiri mchezaji gani anaweza kwenda kuachiwa sasa hivi? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante mpaka wakati mwingine.